Mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Ramadhan Karim kwenye kituo chako kipendacho Channel 10 kilicho bora kabisa. Yapokee maamkizi yangu mazuri kwako, maamkizi ya kukutakia kheri, maamkizi ya kutakia aman. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Abil Qasim al Amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi almayamin. Karibuni watazamaji wetu popote mlipo duniani, karibuni sana. Karibuni katika kipindi chenu mkipendacho cha Ramadhan Karim, ambacho kinakufanya wewe uweze kujua haya na yale yanayohusu saumu, haya na yale yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhan, haya na yale yanayohusu jamii kwa ujumla. Na kukaribisha sana. Na leo hii insha Allah tumepata bakhti ndani ya bakhti. Zile bakhti nyingine zilikuwa ni bakhti moja moja, lakini bakhti ya leo tunaita ni bakhti ndani ya bakhti, pale ambapo tumefanikiwa kumpata kwenye kipindi chetu Sharif Asayid Muhammad Sharif Said Al-Beidh, pale ambapo tumebahatika kumpata Sharif Asayid Muhammad Sharif Said Al-Beidh. Tumebahatika leo kuwa naye ndani ya kipindi chetu cha Ramadhan Karim, na kwa mujibu wa maelezo yake anataka kutuambia na kutuelekeza na kutufundisha na kutuelimisha vipi utakuwa wewe Muislamu baada ya Ramadhan. Vipi utakuwa wewe Muislamu baada ya Ramadhan? Hii ndio mada ambayo Sharif Muhammad Said Al-Beidh atatuletea. Katika kuandaa mazingira, wacha nimpe ndugu yangu Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi Umar ili kwanza akusalimie, na baada ya hapo tukimkaribisha Sharifu akikusalimia ataingia moja kwa moja kwenye mada yake. Na baada ya mada yake, yeye ni mkarimu sana, tutafungulia laini zetu ili wewe mtazamaji uweze kupata fursa ya kuzungumza na Sharifu, uweze kuuliza haya na yale. Lakini mwisho kabisa sisi tunayo itikadi ya kuwaheshimu na kuwapenda masharifu. Kwa hiyo mwisho kabisa tutamuomba Sharifu atuombee dua, aiombee dua nchi yetu, amuombee dua kiongozi wetu, atuombee sote ili baraka zake zitubakie sisi hapa tulipo Channel 10 kilicho bora kabisa. Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi Umar, chukua fursa hii wasalimie watazamaji ili tukimkaribisha Sharifu akisalimia moja kwa moja aingie kwenye mada yake. Hivi sasa watazamaji wetu ambao wako nchi nyingi duniani wameshaanza kufarajika kuona sura ya Sharifu na wanasubiri nini ambacho ataongea. Sheikh Walid, karibu.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Rabbana lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa salli wa sallim ala habibika Sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudih lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya watazamaji wetu ni kurejeshee salam ndugu yangu Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi Umar, imamu wa Masjid Kichangani pale makutano ya barabara ya Morogoro na Kawawa. Nikwambie kwamba wa alaikumus salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mgeni wetu leo hapa studio ni mwalimu wetu Asayid Muhammad Sharif Said Al-Beidh. Huyu tunaweza kumuita kwa jina fupi kwamba ni mwanadawa wa kimataifa. Huyu ni mwanadawa wa kimataifa anayezunguka dunia huku akielimisha dunia katika maeneo mbalimbali. Umri wake, sehemu kubwa ya umri wake hatuiti ameupoteza, tunaita umri wote anautumia kuitumikia jamii kwa ujumla na Waislamu khas. Hata punde tu hivi alikuwa nchini Uingereza, na punde tu hivi tumemhoja alikuwa Burundi. Kwa ni mtu ambaye anaizunguka dunia kwa ajili ya kuielimisha. Leo tumebahatika kuwa naye Asaid Muhammad Sharif Said Al-Beidh, mwanadawa wa kimataifa. Sasa wasalimie watazamaji wetu ambao wako nchi nyingi duniani, na baada ya salamu, karibu utuhudhurishie mada vipi utakuwa baada ya Ramadhani. Karibu Sharif.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa bahati mzuri ndugu yangu Sheikh Muhammad Eid Abu Eid amenipatiliza leo kwa haraka. Mimi na siku yangu maalumu ya 28 kuja kumsalimia yeye, lakini leo amenipatiliza nije na leo na mtoto wetu Sheikh Walid naye pia amenihimiza na wale walikuwa chini yao, ili na leo hata kama ni kidogo niwasalimie, na 28 baada ya kutoka Unguja nije tena tuangalie mada gani italeta manufaa kwangu mimi na kwa wasikilizaji. Hapa sisi Wamependekeza tueleze vipi utakuwa baada ya Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa kukutengeneza sana, hubadilika mtu tabia yake. Ni mwezi wenyewe wanasema shahrun tawarraa fihi alfasiq, ule fasiki pia huwa amekuwa amejifanya hucha Mungu. Wasovaa kanzu watavaa, wasochukua tasbihi watachukua, wasoswali wataswali, mpaka utastaajabu hawa watu wako wapi siku zote. Kwanza ile kuweza kuswali tarawehe raka 20, hata bahati mzuri uswali raka 8, lakini mwezi mwingine huswali kabisa. Leo umeweza kuswali tarawehe, umeweza kuleta dua, umeweza kuhudhuria madarasa, umeweza kuvumilia njaa ambayo kwamba kwa khiari yako na mahaba yako, na huku una furaha. Katika ajabu ya Ramadhani, mwezi ukiandama utaona ile dunia imebadilika, imeingia nuru. Na mwezi ukimalizika, siku ile kwamba kesho ni Idi, pengine shahada Idi kwa babake, lakini atakuwa na furaha yeye, lakini utaona nyoyo zimekuwa mvivu, hawataki tena kuswali. Hata tukajaribu kwamba jamanini, basi leo siku ya Idi tuje tuswali tena tarawih ya kuaga, tarawih alwadai, haji hata mtu mmoja. Atakwambia bwana, tumechoka bwana, Ramadhani imetufanyisha kazi kweli kweli. Lakini utajiona una nishati wewe kubwa kabisa katika mwezi wa Ramadhani. Sasa nishati kama ile wewe umekuja kutia chaji kwa lugha ya kisasa, kutia nguvu moyo wako. Kwa nini hujaribu kuendelea baada ya Ramadhani ukaonekana pia umeendelea? Sababu yenyewe kwambia min alamati alqabul sidqul iqbal, miongoni mwa alama za kukubaliwa ni kuelekea kikweli. Ule mlekeo ulioelekea Ramadhani, kwa nini haui ni mlekeo wa kuelekea maisha yako? Watu wana itikadi wengine kwa Ramadhani mwezi wa kupumzika, ni mwezi wa uvivu. Wamesahau kwa Ramadhani ni mwezi wa kuchemka, ni mwezi wa nishati. Mtume sallallahu alaihi wa sallam jihadi zake kubwa za kuokoa dini alikipenda Ramadhani. Twajua sote Kiswatu Badri kilipatikana Ramadhani. Twajua sote Fathi Maka ilipatikana Ramadhani. Twajua sote ushindi wa Kiislamu kuwashinda wale salibiina walikuwa ni Ramadhani. Watu ambao kwamba walitoka au julikana crusade kwa sababu ya kudhuru Uislamu ulikuwa ni Ramadhani. Twajua sote ushindi wa Tatar Magol ulikuwa ni Ramadhani. Hata Misri ilipopigana ilikuwa ni tarehe 10 Ramadhani. Walipotumia jina la Ramadhani walishinda hata kama ni kidogo, lakini kwa bahati walikabadilisha ikawa ni harbu ya Oktoba, hawajashinda tena mpaka leo. Na lengo kwa ni harbu Ramadhani wangalishinda. Sababu Ramadhani ni mwezi mtakatifu, ni mwezi ambaye kwamba imani inakuwa kubwa sana, ni mwezi ambaye kwamba wewe mwenyewe utauhisi raha yake. Sasa tukifanya jambo lolote kwa ajili ya kidini twashinda. Na tukisema jihadi ni Ramadhani, ni maana Waislamu Ramadhani huwa na nguvu zaidi ya kutumikia mambo ya dini kuliko mwezi mwingine. Si maana jihadi kwa Uislamu wapigana na watu. Kwanza Waislamu hawana tarikhi ya kupigana na watu. Ukisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona katika vita vyote Mtume alionewa, alipigwa akajitetea. Ukisoma hivyo vita vingine vyote tulizozitaja utaona ni majeshi yalitoka yakawasagasaga Waislamu, Waislamu wakajitetea. Tena wakaenesha tabia mzuri sana. Nitawapa mfano tu, Salahuddin Al-Ayyubi aliposhinda aliwafanya wema wale makafiri mpaka wakastaajabu, mpaka akaleta hospitali yao kufanyia dawa, wakapewa mapesa. Ule mfalme wao aliposhikwa alitoa jeshi hasa imrejeze salama sidhurike. Wale makafiri waliposhinda wao waliwachinja Waislamu mpaka 60,000 kwa siku moja bila kujali. Lakini Uislamu ulikuwa na samaha kubwa, ulikuwa na tabia mzuri sana. Na alama ya Muislamu hasa ni yule ambaye kwamba anaopendelea kheri kwa binadamu. Yoyote apendelea kheri kwa binadamu ndio Muislamu safi. Tujaribuni katika mwezi wa Ramadhani tujipambe zile tabia, kisha baada yake mara mchana tuanze kuonekana.
Sababu Ramadhani haitoki kwa kushopoka ipapo. Pale baada ya kuonekana mwezi wa Idi kunakuwa na furaha za takbir. Tena kuna takbiri nyingi sana, takbir mursal na muqayyad. Mursal zinaletwa usiku wa Idi mfululizo kila mahali, ukionacho takbiri, upandapo takbiri, ushukapo takbiri, ukulalapo takbiri, ukiamka takbiri, mpaka imamu angie katika kibla kuswalisha salatul Idi. Zile takbiri zitakoma. Pamoja na yote kumewekwa ihya lailatul Idi, usiku wa Idi wa mfungo mosi na mfungo tatu, uhuishe kwa ibada yoyote, ikiwa utasoma Qurani, ikiwa utaswali, ikiwa utasalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhasili utafanya jambo la kuleta maslaha. Ulama wetu walikipenda kuhitimisha khitma mzima Ramadhani kama tarika yetu ya Baalawi ilianzia Hadramuti ikapitia Lamu, Riadha, ikaja mpaka Mambrui. Wanaofanya wanagawanya vikundi saba kwa manazili saba, kila manazili kwa namna ilipanga Sayyidina Uthman bin Affan, wakasoma. Inachukua saa moja takriban. Baada ya saa moja wanahitimisha msahafu mzima. Na manazili saba ni kusoma kama alivyosema Sayyidina Uthman, mwanzo usome sura tatu. Tuanze surati al-Fatiha tuache kando, utaanza sura tatu. Ukihesabu utazijua: Bakara, Al Imran, An-Nisa, hiyo ya kwanza. Ya pili ni sura tano. Ya tatu ni sura saba. Ya nane sura tisa. Ya nne sura tisa. Ya tano sura 11. Ya sita sura 13. Ya saba utaanza Qaf uhitimishe. Hizo ndio manazili limepangika. Na utaziona nyingine ni mrefu kidogo, nyingine ni fupi. Hii ndio mpango wa masahaba, walikihuisha usiku, si Ramadhani, ni mala mchana. Walikianza usiku Lailatu Sabti, usiku wa Juma kupambaukia Jumamosi, wakaanza manzili moja, usiku wa Hamisi kupambaukia Juma wakahitimisha. Kila siku ndio ilikuwa mpango wao, wengi sana. Masahaba wengine wenye nguvu walisoma khitma mzima usiku. Masahaba wengine ambaye kwamba wenye bidii walisoma khitma moja katika qiyam na khitma moja ya kukaa. Hii ni mara mchana. Usiulize Ramadhani, walikuwa wakishindana kwa ibada. Tena walikuwa hawachagui mwezi wa Ramadhani. Ule mwenye khutba atuambia jirakibishe mara mchana kama kujirakibisha Ramadhani. Fa inna ilaha shahraini wahid, ule Mola wa miezi miwili ni mmoja. Wa fi kilayhima muttali'un wa shahid, na katika yote miezi miwili akuchungilia na akushuhudilia. Sio kwa mwezi wa Ramadhani Mola wake ni mkali, mwezi wa mchana wa mala mchana Mola wake ni baridi, waweza kumchezea. La, mwezi wa Ramadhani tumeongezewa thawabu nyingi tu. Ni mwezi wa uchumi. Wazee wetu walikuita mwezi wa Ramadhani mwezi wa tumo. Maanake tumo Kiswahili cha kizamani ni mwezi wa uchumi. Mtu akitopata faida Ramadhani hawezi kupata faida mwezi mwingine, sababu faradhi ya Ramadhani ni kama faradhi 70 za mwezi mwingine. Sunna ya Ramadhani ni kama faradhi ya mwezi mwingine. Thawabu za Ramadhani katika ibada ni nyingi sana. Baraka za mkazo Ramadhani ni nyingi sana. Ni mwezi ambao kwamba ulielezwa kwa urefu katika hadithi ya Salman al-Farisi aliyotaja Al-Hafidh al-Mundhiri katika Targhib wa Tarhib, na bila shaka ndugu zetu Sheikh Muhammad Eid Abu Eid amekueleza na Walidi pia ameishangilia. Sasa umekwisha mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi ambaye kwamba riski ya muumini yazidi, baraka zazidi, msaada unazidi katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani mtu anabadilika hata tabia, sababu tabia inaathirika na yale mazingara ambayo kwamba unaishi. Mazingara ya Ramadhani utaona watu wamekuwa wengine wenye kukesha msikitini, wenye kufanya ibada bila kuchoka. Kisha ikimalizika Ramadhani, siku ya Idi, uhuishe siku ya Idi na ujiandalie kwenda kuswali salatul Eid. Kujiandalia kwake nini? Kwanza ujiandalie, uithibitishe ile Idi ni kweli ni Idi. Tusidanganywe tukaambiwa sisi tutaka Idi ya kimataifa. Kwa nini hatutaki swala ya kimataifa? Ikawa mwadhini akiadhiniwa Maka sote tukaswali.
Bila kuangalia wakati umeingia hukuangalia. Jua likizama Madina sio Maka, sote tukala, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama mahala maalumu akaelekeza kidole hasa, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-saim. Usiku kilekea hapa hapa na mchana ukaenda zake hapa, watu waliofunga wote wamefungua. Sasa tumweke mtu pale, jua likizama pale, alikuwa kwa Amerika ale, alikuwa kwa Australia ale, sababu Mtume ameelekeza kwa kidole. Ile sumu liruyatihi hakuelekeza kwa kidole, wala hakuna liruyatihi huna, kwa sababu hapo utaelewa hakuna mwe akitaka Mtume liruyatihi huna au liruyatihi fi kulli makani, imekuwa ni mutlaq na mutlaq ibakisha na itlaq yake. Ulamai kwa busara zao wakapima, ikalazima watu wakhalifiane, sababu katika kusufi shamsi na kusufi shamsi pengine inakuwa kubwa sana mahala pakakiza, na sehemu nyingine hakuna habari kama kwa kuna kusufi na kusufi, na jua na mwezi zikiwa ndani ya kusufi huwa ni kamili zaidi, lakini hazijulikani. Tumejua hii zina daraja, zina kufuatana, zina kufikiana. Tusilazimishe tabia kwa kutaka idi ya kimataifa. Tukubali mambo ya kimataifa, lakini siku yenyewe haikubali kimataifa, haikubali kimataifa, yakubali ikhalifiane kila wakati, uko kila saa. Hivi sasa tuko katikati ya usiku karibu, kuna watu wengine wanaswali dhuhuri, wengine wanaswali fajri, wengine wanaswali magharibi, wengine wamelala hawajifahamu, wengine wako kazini jua kali. Sasa tutawafanya vipi wale wa kimataifa? Njia ni moja tu, badili ya ardhi kuwa ni duara, tuilaze iwe ni moja kwa moja, jua likitoka lionekane kila mahala wakati mmoja. Lakini madamu ardhi ni duara na jua linapishana, yukawiru lela ala nahari wa yukawiru nahara ala leili, tutakhalifiana hata tukataka kunini. Kwa nini hatufanyi bidii tukawa tabia zetu za kimataifa tupendana sote? Kwa nini hatufanyi bidii ikawa mambo yetu ya kitaifa tusaidiana sote, pesa zetu za kimataifa tupeana sote, tabia zetu za kimataifa tupendane sote? Tufanya bidii Idi ya Tanzania ifanywe pamoja na Australia na pamoja na China. Tutasaidiana nini katika Idi? Tutapelekeana halua, tutaalikana mchana, basi ni kubabaishana. Tuomba masala kama haya tufuate kama walivyosema ulamai wa Saudia na ulamai wa Misri na ulamai wa Pakistani na ulamai wa Yemeni na ulamai kadha kadha. Kila mtu afuate ijtihadi yake kwa maslahi yake, ili maanake ahakikishe amefunga Ramadhani, amekula mala mchana, asio akaja akala mala mchana akafunga mala mchana akapata madhambi, au akala Ramadhani akapata madhambi. Na saumu si ya Zedi wala si ya Amri, saumu ni yako wewe. Ukipata umepata wewe, ukiharibu umeharibu wewe. Hii ndio mukadima ya kwanza. Mukadima ya pili, kwanza siku ya Idi si siku ya maasia, ni siku ya furaha. Kuna watu wamepanga maasia siku ya Idi, wenye michezo, wenye hivi, wenye kutembea kwenye bichi na bivu, waenda kutembea kwa sababu ya kuona raha. Utaona kumejazana, watu wametoka kwa njia zisizokuwa na stara, kwa njia ambazo kwamba hazina heshima. Utakuwa umejiharibia ile Idi yako. Lazima watu watembeleane. Kwanza, kitu cha kwanza tuhusu Idi, mkwenda kuwaunga jamaa zako ambao kwamba siku nyingi hamjaonana, siku nyingi hamjajuana, hasa wale uliowatupa bila sababu. Kuna jamaa zako umewatupa bila sababu, uende ukawaunge siku ya Idi, waunge sampuli mbili, kwa salamu, waunge kwa stilamu pia, wapatie kitu kama mashangazi wa nini, wapeleke kitu hata cha kufurahisha, kama ni halua, kama ni nini, na wao wajijue. Ndugu zako waalike nyumbani, mufurahike Idi, mufanye michezo ya halali, sababu siku za Idi wakati wa Mtume kulikuwa na michezo, kulikitola makasida kama alivyoeleza ulama kina Imamu Shaukani na wengineo. Na siku za Idi kulikuwa hata mahabasha wakiruhusiwa kucheza.
tangu nje mpaka misikitini, kama alivyosema Al-Hafidh Al-Hajari, wadhalika kula yaumi idi. Idi ni kwenda kuungana, usijibane siku ya Idi, kuonekane furaha kabisa. Hata ile mambo ya samai au makasida siku za Idi zilikuwako, sababu Idi ionekane imeonyesha picha ya Kiislamu. Idi za jamaa wengine ndio siku mbaya kabisa. Sisi Idi yetu ita siku kuu, wao Idi yao ita siku ndogo, sababu siku ya kufanya maasia zaidi, siku ya kufanya ajali nyingi ni siku ya Idi zao. Hata wenyewe wastaajabu wakasema, kwa nini Idi za Waislamu hakuongezeki ajali bali zapungua? Kwa nini Idi zetu kuongezeka ajali? Hata Rais Moi alisema hivyo pia, kwa nini Waislamu Idi zao zikawa zina amani na usalama zaidi kuliko Idi zetu? Kwa sababu wao Idi yao ni kuishi katika ulevi, ni kuishi katika uchafu, ni kukesha bila sababu. Wakiamka mchana hawajifahamu tena, gari hii itagonga hii, huyu atauawa, huyu atavamiwa, huyu atadhuriwa. Lakini Idi zetu ni lazima siku ya Idi, ule mlevi hapendi kulewa siku ya Idi asionekane. Licha mwema, mlevi mwenyewe huona aibu, leo nitakuja kutembelewa, leo watu wangu watakuja nyumbani, afadhali mimi nisilewe, nijiziwilie, ngawa kija wanione ni mzima, wasinione akili yangu imepotea. Idi tuungane, Idi tufurahike kwa halali, kitu ambacho kwamba watu wanaweka pengine biashara ndogo ndogo kwa kufurahisha watoto. Watoto wanapata mapeni na mashilingi siku ya Idi kusaidiwa na watu mbalimbali. Watoto wenyewe hupenda nao wanunue, na hununua chochote hata kama hakijui kitu gani, lakini aonekane na yeye amenunua siku ya Idi. Wewe mwenye kumuuzia ujue ule mtoto si mukallafu, pengine si mumayizi. Kwa hisani yako ukimpa kitu mpe kwa bei ambayo kwamba sharia na mila ikubali, sio kitu cha shilingi 1000 uende ukampe kwa 10,000 au cha 100 umpe kwa 1000, sababu ni mtoto mdogo, umnyonye ummalize. Muuzie kwa faida ndogo na umfurahishe, na ukiweza kumwongezea pia umwongezee, sababu watoto wanapenda kwenda nyumbani na sisi tumenunua. Hujiona kwa watu wakubwa, maanake mtoto hana majazi. Hata wakicheza watoto wenyewe kwa kwenye psychology, akisema basi mimi ni mama, huitakidi ni mama hasa. Na ule mume akisema basi mimi ni baba, huitakidi ni baba hasa. Haitakidi kuwa ni mchezo. Ukimpa gari huitakidi ni gari hasa. Ile gari ikokotao kwa kamba ile na kwa uzi, haitakidi kuwa ni gari ya uzi na kamba. Huitakidi ni gari kama basi lako, kama saluni yako, kwa sababu mtoto hana mchezo. Hata wenye psychology kwambia mtoto una akili mbili, huitakidi ima babake ndiye baba peke yake, hakuna baba mwingine duniani, au huitakidi watu wazima wote ni mababa, lakini hana itikadi kwa kula mtu na baba yake. Sasa hii ni akili ya mtoto, usimnyang'anye, usimnyonye, msaidie, umuuzie kwa bei nzuri, na ikiwa si mumayizi mwache aje na ndugu yake mumayizi. Maanake sharia imeruhusu biashara ndogo ndogo za muatati watoto kufanya, lakini ikiwa biashara kubwa kubwa za kununua manyumba, kununua baskeli, kununua ile, mpaka uhakikishe kisharia, usio ukamwonea ule mtoto na umfurahishe mtoto. Kisha baada yake tukimaliza Idi kwanza, tumekabilia na somo ya sita Shawwal ambayo imesihi kabisa kwa hadithi na Sahih Muslim, katika masanidi Musnad Imam Ahmad, katika sunani ya kufungwe sita Shawwal. Na kuna watu wanakuambia hakuna hadithi hii, sijui kuweko vipi, kiandana Sahih Muslim imo, Musnad Imam Ahmad imo, ulama wameitaja wote wenye hadithi na wenye fiqh. Kuweko ni kitu gani? Maanake kuweko ni kukubali wewe, na sharia haikutupa mezani na fulani naye akubali, imetupa kiweko kile kitu. Sharia hiyo hatujaiona kwa mpaka na wewe ukubali. Kwa sababu hiyo, kama hujaiona ile hadithi, tuomba ukaitafute. Na wewe msikilizaji, ikiwa ulamai wamesema iko, wanazuoni mbalimbali katika vitabu vyao fiqh mbalimbali, Al-Majd bin Taymiyyah, Al-Imam An-Nawawi, Al-Imam Al-Ghazali, Al-Hafidh bin Hajari, Imam Ahmadi, wameeleza ni sunna kufunga sita Shawwal. Tukimaliza hapa Sasa tuingia maarakatul haya, mapambano ya hayati. Kwanza kuna sheitani huwa ametoka na kasi sana, ataka kazi yake iliyoharibika kwa mwezi mmoja ailipe haraka. Kisha kuna na nafsi ambaye kwamba nafsi ikionza kitu yataka ikimalize. Nafsi, wanafsu raghibatun idha raghabtaha wa idha turaddu ila qalilin taqna'u. Nafsi hupenda ukiipendesha na ukikontroli kwa kichache hutosheka. Kwa sababu yake sasa taka kwanza nafsi yako kontroli, na shetani wako umwambie mimi nawe tumegombana mwezi mzima, we huna wivu, mbona umenirejea tena? Kwa nini usikasirike usije tena kwangu? Uanze sasa maarakatul haya, uwe na nishati kubwa, useme mimi nilipokuwa na njaa nilikifanya ibada, leo nimeshiba, kwa nini sifanyi kazi nikatafuta halali? Kwanza utafute halali, talabul halali faridhatun baada alfaridha, kutafuta halali ni faradhi baada faradhi. Inna Allaha ta'ala yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabi alhalali, Mwenyezi Mungu apenda kumwona mja wake ametaabika sana katika kutafuta halali. Utafute halali, utafute maendeleo. Kitu ambacho hakitakani cha Muislamu ni Saidna Umar alisema, ana akrahu an ara rajula sabahlalan la huwa fi amali dunya wala huwa fi amali al-akhirah. Sipendi kumwona mtu sabahlal, hana maana yote, hako kazi ya dunia, hako kazi ya dini. Katika dunia hayumo na katika dini hayumo. Ima ingia katika dini moja kwa moja au ingia katika dunia moja kwa moja. Uende mbio, utafute halali, ujenge. Na Mtume alikipenda sana sallallahu alaihi wasallam mtu achemke. Safari moja alikuja mtu mkono wake umekatika kwa jembe. Mtume aliubusu ule mkono kwa sababu ya kuubarikia, akaambia hadhihi yadun yuhibbuha Allah, huu ni mkono Mwenyezi Mungu aupenda. Alikuja bwana mmoja kuomba msikitini, na hii ndio maradhi makubwa yaliyoingia kwa Uislamu. Waombaji msikitini ni wengi, wamekuwa wakweli hawapati, wale wajanja ndio wapatao. Kila msikiti, kila siku, huyu amefiliwa, huyu atakwenda India kufanya dawa, huyu sijui kazi yake imeharibikia. Mtume alikuwa watu kama wale hawataki. Ule bwana akainuka ataka kuomba. Kisa cha kwanza kilipatikana, Mtume akamwambia njoo, mbona waomba, huna kitu nyumbani? Akamwambia sina, isipokuwa nguo mbili tu. Akamwambia moja vaa, moja niletee mimi. Akamletea nguo, akamwambia haya, nani ataka kuinunua hii nguo? Mmoja kainua, mimi nitanunua kwa dirham moja. Akamwambia ni kidogo. Nyingine mbili, mpaka kafika bei ya sawa sawa. Mtume akamwambia nimekuuzia nguo yako, umekubali? Nimekubali. Haya, chukua senti nusu, katengeneze chakula ule leo na kesho. Nusu katafute jembe na kamba, uende msituni ukakusanye kuni uniletee unionyeshe. Akaenda akachukua kuni kamletea, kisha akamwambia basi endelea wiki mzima, kila siku uuze kuni, kisha uje nipe habari baada ya wiki. Akija kao nazo pesa nyingi, karibu 20, na ilikuwa una mbili tu au nne kwa mujibu wa riwaya. Kaambia nenda tena, usije tena. Akirudi muda amekuwa una pesa mfukoni, muda amekuwa una pesa za kutumia. Mtume kamba hii si bora zaidi kuliko kuketi kuonyoshea mikono watu wakupe wakukataze? Fanya bidii, chukua kamba, katafute kuni, tafuta halali, usichoke kutafuta halali. Mmoja alikuja msikitini kuomba akasaidiwa. Pale pale akaja mwingine ataka kuomba, yule aliyosaidiwa naye katoa kumsaidia yule. Mtume alichukua zile pesa akampiga nazo za uso. Akamwambia wewe sasa hivi umeomba atakusaidiwa na wewe atakusaidia, wewe ni muongo wewe. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema law sadaqa as-sailu ma aflaha man raddahu abada. Leo mwenye kuomba atasema kweli, mwenye kumrejeza hatofaulu kabisa. Shida ya wenye kuomba husema uongo, hawajali kuomba, hawajali, wanaomba kwa sababu ya matajiri. Man sala amwala nasi takathuran fa innama yasalu jumara jahannam, mwenye kuomba mali ya watu kwa ajili ya apate utajiri aomba kuni za makaa ya jahannam. Muislamu jitegemee mwenyewe. Muislamu kuwa na murua, Muislamu enesha tabia mzuri. Tena kitu ambacho kwamba kilikosekana kwa Waislamu, maendeleo hatuna tena, kama kwamba Waislamu wabakie nyuma. Hata ukipeleleza miji yetu mingi, ule mtaa wa Kiislamu hasa ndio mchafu. Hebu peleleza sana, Ule mtaa ambao kama kule mtaa wa Kiislamu, kula mji, sina haja kutaja majina, mji wako ulionao ule mtaa wa Waislamu wengi ndio mchafu, kama kwamba Uislamu ni wachafu. Na Uislamu bunia alislamu ala nadhafa, au bunia dinu ala nadhafa. Uchafu ni wa Mayahudi, walikuwa wao hawafagii. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, nadhifu afniyatakum fa innal yahuda la yunadhifuna afniyatahum, safishani zile kumbi za nje, Mayahudi hawanadhifishi. Mayahudi walikaa safari moja katika miji ya Kizungu, wakaulizana, tangu lini hujaoga? Ule mmoja kamba mimi miezi 6 sijaoga. Ule akamwambia basi nimekushinda, mimi miaka 2 sijaoga. Miaka 2 hajaoga. Sikiza ile uvundo utakaokunuka na uchafu. Muislamu lazima kila juma aoge. Ala kulli muhtalimin ghaslu yawmin wa huwa aljuma. Muislamu lazima kila siku ya juma aoge kwa lazima. Lazima si ya wajibu, ni lazima ya hatmi. Umelazimishwa, sio utapata madhambi, lakini umekuwa lazima uoge siku ya juma. Mtume sasa akamwambia, ighsilu abdanakum wanadhifu thiyabakum wa khudhu min sha'rikum, nguo zenu nadhifishani, mwili wenu ogeni, na nyele zenu punguzeni. Aliingia mwana moja, manyele yake yamesimama, Mtume hakusema naye, akatolewa yule mtu akamwambia, yadkhulu alayya ahadukum kaannahu shaytan, ameingia kama shaytan, manyele nani, ama yajidu ma yaghsilu bihi rasa, hakupata hata maji ya kuoshea kichwa. Ama yajidu ma yusakinu shara, hakupata hata nywele zake kuziweka uzuri. Akamfukuza. Mtume alikuwa hapendi kumwona mtu kama sheitani, au Kiswahili cha kikwetu Lamu, kamwona mtu maruru, mashungururu. Mtume alikuwa hampendi mtu kama huyo. Muislamu ai nadhifu, tena Muislamu aina barnamiji. Sasa afanye nini? Sasa afanye. Hakuna wakati wa baraka kama wakati uliopangwa, na hakuna wakati usiokuwa na baraka kama wakati kwenda bimatafaka kaifa tafaka, litakalokuwa na liwe. Kuna watu wengine wanaishi maisha litakalokuwa na liwe. Wewe kuwa na nidhamu, sasa saa kadhaa ni kadhaa, sasa saa kadhaa, sasa kazi ni kazi, sasa kupumzika ni kupumzika, sasa kupumbaa kwa halali kupumbaa kwa halali, sasa ni kukaa na marafiki ni kukaa na marafiki. Uwe na nidhamu, utaona ni mtu mzuri, utaishi, utajishukuru mwenyewe, utashukuriwa na watu. Haya ndio alionihudhuria kwa wakati kama huu, ni mengi sana, na nitakoma hapa inshallah taala. Tuwarejezee wenyewe tufanye nini baada yake, na sisi tuangalie mengine inshallah, na akitupa taufiki tarehe 28 pia tutaonana tena, tumalize palobakia kwa njia nyingine, sio hii.
Na mpenzi mtazamaji wangu, huyo ni mwanadawa wa kimataifa Sayyid Muhammad Sharif Said Al-Beidh, mwanadawa wa kimataifa. Sharifu, nilipata kukuona katika kaseti moja ukiwa unajibu maswali ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Yaman.
Naam.
Sasa nikiwaambia watazamaji wangu kwamba wewe ni mwanadawa wa kimataifa, nataka wafahamu kwamba ni katika kiwango hicho.
Inshallah.
Lakini pia nimepata taarifa wakati uko nchini Uingereza ukitembea katika misikiti mbalimbali kwa ajili ya dawa kule. Mbali hii kwamba uko Burundi, uko Somalia, uko Kenya kwenu, uko hapa Tanzania, na kesho wasema nataka uende Zanzibar, baadaye urudi kwetu hapa tarehe 28. Kwa mtazamaji wangu, tukisema tunaye mwanadawa wa kimataifa, tunaye mwanadawa wa kimataifa jina na muhusika kweli. Sio yule mwanadawa wa kimataifa, si hapa Tanzania aweza akaitwa mtu profesa wala hata shule ajenda.
Naam.
Tunayo kawaida hiyo sisi hapa. Kwa hiyo hatukusudii hiyo. Mimi nadhani mtazamaji wangu, nataka nikufungulie laini zangu baadaye uchangie kidogo juu ya mada ya Sharifu upate baraka yake, lakini zingatia kwanza. Sharifu kwanza katuambia Ramadhani ni mwezi wa kututengeneza. Kwa kila mmoja atakiwa aondoke na nukta hiyo kwamba Ramadhani ni mwezi wa kututengeneza. Na pia akasema Ramadhani sio mwezi wa uvivu kulalala. Mwenyewe akasema Ramadhani ni mwezi wa kuchemka. Ramadhani ni mwezi wa kuchemka. Lakini pia akasema Ramadhani ni mwezi ambao imani inakuwa sana. Kwa kila mmoja ambalo Sharifu kalisema watakiwa ulifanyie kazi baadaye. Ramadhani ni mwezi ambao imani inakuwa sana. Na akatupa somo moja kubwa sana kwamba alama ya Muislamu haswa ni yule ambaye anapendelea kheri kwa mwanadamu. Alama ya Muislamu hasa ni yule ambaye anapendelea kheri kwa mwanadamu. Lakini pia akataka kwamba kama tulivyoishi katika Ramadhani na nidhamu, tuishi hivyo katika mwezi mwingine ambao usiokuwa Ramadhani kwa nidhamu.
Hata mwenyewe akatuambia fa inna ilaha shahraini wahidun, hakika Mungu wa miezi miwili, huu wa Ramadhani na huo mwezi mwingine, Mungu wake ni mmoja. Kwa mtazamaji wangu, watakiwa hilo ulishike vizuri, lakini pia watakiwa uhuishe usiku wa Eid. Sisi tumezoea sana kuhuisha usiku ule wa cheo, lakini pia kuna kuhuisha usiku wa Eid. Pia Sharifu akatufikisha mahala kutuambia kwamba tusidanganyane kutaka Eid ya kimataifa. Kwa nini basi hatutaki swala ya kimataifa? Kwa kuwa muda wetu wataka tupumzike kidogo, wacha tupumzike, alafu nikuunganishie hapo, kisha baada ya muda uweze na wewe nawe kumuuliza Sharifu, na mwisho tutamuomba Sharifu atufanyie dua maalum kwa nchi yetu, kwa viongozi wetu, kwa mwezi huu wa Ramadhani. Kuna wengine mpaka sasa mambo yao hayajakaa sawa sawa, wala hawafikirii kama saumu zimekubaliwa au vipi, wanafikiria nguo za watoto wao tu. Lakini inshallah kwa dua ya Sharifu yote atakaa sawa. Wacha tupumzike kidogo kabla sijakufungulia laini zangu na kabla sijakupitia kwenye kipengele ambacho Sharifu alipotuambia tusidanganyane kwamba kuna Idi ya kimataifa. Kwa nini hatufanyi bidii tukapata swala ya kimataifa? Na hata alipotuambia pale mahala ambapo mtume alikuwa, kisha mtume akaishiria hasa kwamba usiku ukijia hapa ukaondokea hapa, alafu ikawa leo sisi hatufanyi hicho kuwa ni kipimo cha ibada zetu. Wacha tupumzike kidogo.
Wanafsu raghibatun idha
Raghabtaha wa idha turaddu ila qalilin taqna'u,
Na mtazamaji wetu, sasa mimi nishafungulia laini zangu hapa na nimetaka ule ufupisho nisikupe sana ili usije ukamkosa Sharifu kuzungumza naye. Wa alaikum salam ndugu yetu, unaitwa nani na uko wapi?
Nasoro kutoka Kilosa.
Bwana Nasoro kutoka Kilosa. Bwana Nasoro, umelipata somo la Sharifu ambalo amekuwa akituelimisha mambo mengi sana.
Nimeipata na nashukuru sana kwa kuletea watu mbalimbali kwa ajili ya kutuelimisha katika mwezi huu wa Ramadhani, ustazi wangu.
Asante bwana kwa haya ambayo Sharifu ameongea. Wewe unataka kuuliza nini?
Na kwanza samahani kidogo, nitatoka nje ya mada kidogo, ustazi wangu.
Nataka mgeni wetu, naomba mpigaji simu atoke kidogo nje ya mada akuulize ambalo hukulizungumza.
ikiwa lina nafuu
Sharifu anasema uulize na yeye atalipima kama lina nafuu, kwa sababu huyu ni mtaalamu anayeongea chuo kikuu. Kwa hiyo anaelewa kwamba kuna jambo lingine liko nje ya mada lahitaji muda, jingine la ghafla. Naam, auliza bwana.
Mimi kama kuhusu bwana habari ya perfume tunazozitumia, baadhi yake zinakuwa na kitu kinaitwa alcohol denat. Sasa sisi tunakataza kujikurubisha na masuala ya pombe, inakuwaje ustazi wangu? Je, tuendelee kujipuliza hizi perfume au tuziache?
Sharifu, umempata swali lake vizuri?
Naam,
Kuna hizi perfume tunajipuzia ili kunukia vizuri. Mtazamaji wetu huyu amefanya utafiti, amegundua kwamba baadhi yao zina alcohol ambayo ni ile dawa inayofanya mtu ikamlewesha.
sana maarufu.
Sasa anapata wasiwasi kama perfume akiithibitisha ina hilo jambo, kama je, tuendelee kuitumia au vipi?
Hakika swala lako ni swala lataka lielezwe kwa urefu, lakini wakati haukubali, sababu hata dakika zangu zilizobakia ni chache. Kwa ufupi, alkohol ni mada ambayo kwamba iko katika kila kitu, kila kitu, katika unga imo, katika nazi imo, katika zabibu imo. Sasa alkoholi ina daraja tatu. Ikiwa imelala huwa haidhuru, sababu haijafanya kazi. Ndio pale hata kale tembo tamu unaweza kutumia, ni halali kwa ijmaa ya Waislamu, na tembo tamu lina alkoholi, lakini imelala, unaweza kutumia tembo tamu. Ndio unaweza kutumia khamira, yeast ya kufanyia maandazi na kufanya, kwa sababu inayo alkoholi. Uweza kutumia nazi na zabibu mbichi ambazo kwamba hazijalazwa, sababu ina alkoholi. Alkoholi ikichemka, ikiamka, ndio inakuwa ni haramu, na alkoholi ikifa hurudi ikawa ni halali, ndio ikapatikana ile siki, lakini hufai kuiua mpaka ife yenyewe.
Kwa sababu hiyo katika mafuta iko alkoholi iliyolala, haifanyi kazi mpaka iungishwe na kitu kingine ambacho kama cha kuiamsha. Sasa ile alkoholi yenyewe katika mafuta iki haikuamsha, ni kupaka tu na harufu kupotea, huwa haina mushkili sana.
Tamam.
Lakini ikiwa imetiwa kitu kingine cha kuweza kuichemsha, basi itakuwa ni haramu.
Haya, huyu tule naye kwa dunia leo tunaweza tukamuita ni profesa. Maana sisi profesa kwetu ndio anayefanya maajabu. Hapo alokata naisasambua alcohol, namkumbuka Dr. Ahmed Shirbasi kwenye Wayasalunaka fi dini wal haya.
Naam.
Naam, kuna mtazamaji kaingia hapa kutoka nje ya nchi, wacha tumsikie Sharifu. Salamu alaykum mtazamaji wetu.
Wa alaikum salam Sheikh, kif halik?
Kheri bwana, unaitwa nani na uko nchi gani?
Mimi naitwa Kawa Sudi, kwanza namsalimia sherifu wangu. Salamu alaikum Sherifu.
Wa alaikum salam. Kwa
Naam Sheikh, nimeshukuru sana. Mimi naitwa Kawa bin Saud, Abdallah bin Saud kutoka Mozambiki.
Abdallah Sudi, uko nchi gani wewe? Kutoka Mozambique. Naam.
Nimeshukuru sana kwa mada ya Sharifu.
Ndio.
Hakika aliposema yeye kuhusu sisi Waislamu hufanya ibada ni mwezi mtukufu wa Ramadhani tu basi. Ni kweli kishahidi tunajisahau Waislamu, lakini naomba dua zake inshallah tukumbuke mwezi mwingine inshallah tufanye ibada, na wale wavuta unga inshallah Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zetu Waislamu.
Naam. Kweli.
Tunaomba dua zake inshallah. Sharifu, tukiomba dua utuombee inshallah sisi. Hakika unasema yale maneno Sharifu wetu yametuuma moyoni mwetu wallahi. Lakini nataka niulize swali langu mimi, nikikosa hivi kuswali rakateni napata dhambi au sunna au fardhi? Salati al-Eid.
Basi Sharifu amekupata vizuri.
sawa.
Sasa wacha alijibu swali lako la msingi la kukosa kuswali sunna ya Eid. Kwanza Sharifu, pokea pongezi nyingi za mtazamaji wetu huyu, lakini sasa anaingia kwenye swali lake sasa.
Sawa.
Msaidie juu ya swali lake kwa niaba yetu sote.
Sawa. Kwanza nimefurahi kwa yeye uko Msumbiji, na nikimfahamisha babu ya babangu amekufa Msumbiji Kikolani.
Mashaallah.
Babu ya babangu. Sasa yeye nimekuwa Msumbiji pia ni kwetu, kama Tanzania ni kwetu. Kisha nawaambia Idi ni sunna iliyokokotezwa. Usiache bila dharura, hata kama wale walisema ni wajibu, lakini wajibu kifaya. Ukiacha Idi kwa sababu ya dharura huna madhambi, lakini utakuwa umeacha mkusanyiko wa Kiislamu ambao tangu masahaba hawakuacha kusali Idi na Mtume mpaka maimamu walikusali Idi. Kama una dharura yako, hata peke yako unaweza kuswali na aila yako ndogo ukaswali nyumbani kwa ajili ikiwa na dharura. Ama kugawanya mkamtaswali Idi mbalimbali bila ya dharura, kama kugawanya juma bila dharura usifanye, sababu Waislamu kula kiwa wengi pamoja ni bora, ila ikiwa dharura kama misikiti ya juma haitoshi na Idi kama haitoshi, tushirikiane.
Na mtazamaji uko hewani. Asalamu alaykum.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam. Unaitwa nani, uko wapi? Ongea na Sharifu.
Bwana Saidi hapa kutoka Dar es Salaam.
Naam.
Halo.
Halo.
Tunakupata.
Nasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaykum salam.
Mada yangu shekhe. Nasema mada yangu shekhe ni kuhusu fitri, japokuwa natoka nje ya mada kidogo.
Naam. Swali lako la msingi?
Swali langu la msingi kuhusu hii zakatul fitri inavyoonekana shekhe. Sasa
Zakatul fitri.
Mtazamaji Sharifu, leo tunakukatisha maana watu wana hamu na wewe sana. Naam, asalamu alaykum mtazamaji wetu.
Alhamdulillah, na mimi niko naomba.
Na wewe tumekuingiza pia upate baraka ya Sharifu, asije akaondoka ukamkosa. Na wewe unaitwa nani, uko wapi?
Mimi niko Kigali na naitwa Abubakar.
Abubakar kutoka Kigali, Rwanda. Haya, mpata bakti, ongea na Sharifu moja kwa moja.
Nilikuwa naomba naulizia na mimi usipotoa zakatul fitri wakati ambao hauna zakatul fitri na umefunga mwezi wa Ramadhani, sasa inakubali.
Swali lake basi ataingia baadaye. Na Sharifu huyu Zakatul Fitri huyu nadhani umemgusa vizuri, asije akaona wivu yule Ndugu yetu kutoka Manyara kule Tanzania anaposema kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu, wamekatazwa watu kupigana, na sasa hivi anahisi kwamba kuna vita Libya. Mpaka mimi nikajaribu kumhoji kwamba je, kuna watu wanapigana au kuna mmoja anapigwa mwingine anajitetea? Huyu naye unamsaidiaje?
Kwanza nimalizie zakatul fitri.
Inshallah.
Ukitoa zakatul fitri ya pesa ni sharti ujue kuhitajika zaidi pesa kwa maskini kuliko chakula.
Ndio.
Ikiwa maskini anahitaji chakula zaidi, kumpa chakula ni bora. Ikiwa anahitaji pesa, kumpa pesa ni bora, kwa sababu Abi Hanifa amepitisha na ni mambo ambayo kwamba kwa madhhabi yetu yamepitishwa. Tumalize hapo, kama tunasema na wakati umekwisha, lakini tutauibia kidogo leo, sababu mgeni akila chakula zaidi halaumiwi, sababu pengine una njaa siku mbili hajakula. Ama ndugu yetu kutoka masala ya Libya au masala ya fujo lililoingia nchi za Kiarabu haswa, hili ni fujo limetiwa na maadui ili kukosekane amani na Waislamu wababaike katika mwezi wa Ramadhani. Libya na Arabuni, fujo lililoingia, mimi sisemi kisiasa, nasema ni hatari kwa ulimwengu mzima, sababu ikiwa Gaddafi pamoja na mambo yake mema na ya kuhalifu, lakini ndio hajambo sana katika marais wa ulimwenguni kwa misaada alosaidia tangu wananchi wake mpaka kwa watu wa nje.
Allahu
Hakuna dola yoyote isiyopata msaada kutoka kwa Gaddafi.
Allah.
Leo kama hafai, angalifanywa namna asifai bila kudhurika, akumbuke ile fadhila yake. Lakini kupigwa namna hii ni kusababisha na rais yote ataogopa kufanya wema, sababu akitakana atapigwa tu, na yeye ameonewa, kwa sababu si maana kwa ametawali miaka 40 au ametawali siku 40, ni masala una na mema, na mema hukusaidia katika makosa yako, na yeye una mema mengi sana. Basi tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu ile Libya ipe amani. Libya si lazima Gaddafi, ni lazima ile Libya ibakie na amani, na nchi zote zilizoingiliwa kupatikana amani na wapate muongozi mzuri zaidi. Ikiwa ni ule ule arejee, ikiwa ni mwingine aje mzuri zaidi. Ndio masala yangu. Swala lingine tumalize wakati.
Swali la mwisho nataka kuswali Idi tu, ndugu yetu kutoka Kenya anataka kujua vipi Mtume akiswali Idi.
Mtume alikiswali Idi katika uwanja, sababu msikiti ulikuwa hautoshi, na kwa mahali penye Masjidi al-Ghamama mpaka leo. Lakini katika misikiti mingine kama Kuba, msikiti wa Maka, alikiweka swala ndani ya msikiti, kwa sababu ulama wamesema ikiwa msikiti utatosha kuswali msikitini ni uzuri, sababu Mtume aliacha kwa sababu. Ikiwa msikiti hautoshi, basi wataswali uwanjani, kwa sababu mwenye kuswali msikitini hana makosa, mwenye kuswali uwanjani hana makosa. Lakini msikiti sasa kumeshikwa, hata leo Maka na Madina kuna swali ya msikitini hivi. Hata tukadai sitofuata Saudia, hapo hatufuati. Maanake Maka na Madina na takriban Saudia mzima paswali hapo maanjani ni kidogo kuliko paswali hapo msikitini. Ni kuangalia wadharuratu tuqaddaru biqadriha.
Taban. Na mtazamaji uko hewani na Sharifu Anakusida.
Halo.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani, uko wapi?
Mimi niko Mombasa.
Naam. Sharifu unaye leo.
Naitwa Muhammad. Swali langu Sharifu ilikuwa ni hii masala ya maslahi.
Masala ya matlai.
Naam, kuna tofauti hata baina ya Lamu na Mombasa. Maanake Lamu watu hufungua mwadhini kabla ya Mombasa. Sasa ikiwa mwezi umeonekana Lamu, Mombasa hukuonekana, hatufai kuupata. Na kuna tofauti ya time za kufungua.
Sasa hapo matlai si maili, matlai ni daraja 5, kwa sababu ndio hukhalifiana kwa tangu mwezi kutoka manzili mpaka manzili. Wal qamara qaddarnahu manazila, ikipita daraja 5 huwa mwezi unaweza kuweko hapa hapa usikuweko. Sasa Lamu na Mombasa na Dar es Salaam ni madakika tu, kwa sababu hiyo takriban Lamu iko daraja ya 40 mpaka 35. Lamu iko daraja 2 mpaka 7 huku na mpaka kule ishuke iwe ni daraja 3 ya shimali. Sasa 7 ni mpaka chini ya Dar es Salaam. Takriban Sharqi Afrika iko matlai mamoja, na ilikoko mbali iko upande wa magharibi, na mwezi kuonekana magharibi, mashariki ni zaidi kuonekana ikiwa katika khati la ardhi za upana ziko pamoja.
Hao ni masala marefu, lakini takriban Afrika Mashariki iko maslahi mamoja. Na tukielewa hivyo utajua haina haja kuangalia madakika. Lamu na itakuwa mpaka na Maka na Madina ni mbali zaidi kuliko Lamu na Mombasa.
Mama yetu, punguza sauti ya televisheni yako. Punguza sana sauti ya televisheni.
Halo, salamu alaikum.
Wa salam. Wa alaikum salam. Punguza sana sauti ya televisheni yako ili tukupe fursa ya kuongea na Sharifu.
Alikuwa nauliza swali langu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatma,
Fatuma, uko wapi?
niko Malindi.
Uko Malindi.
Kenya.
Sharifu anakusikiliza.
Nilikuwa nauliza swali langu yafaa zaka kumpa mamako ama kumpa dadako?
Haya, zaka atakampe mamake au ampe dada yake, sheria inasemaje?
Kila ambaye kwamba ni wajibu mpe chakula kwa lazima, hufai kumpa zaka. Kila ambaye kwamba ni wajibu kumpa kwa ubinadamu, unaweza kumpa zaka. Mtoto wa kike hawi ni lazima kumpa chakula mamake mpaka mama awe hana mtoto wa kiume kumwangalia. Ikiwa na mtoto wa kiume, sasa wewe waweza kumsaidia zaka mama na dadako. Ikiwa mama mtoto wa kike anasaidiwa na ndugu yake, anaweza kumpa, aweza hata kumpa mumewe. Mume hawezi kumpa mke zaka, lakini mke aweza kumpa mume, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abdullah bin Mas'ud na mke wake Zainab, alikimpa sadaka Abdullah bin Mas'ud akafanya mushkili. Mtume ukiambia ukimpa umemuunga vile mke kumpa mume. Mume hawezi kumpa mke sadaka, anaweza kumpa hadia. Natumai mpaka hapa imesheria kwa saa zimekwisha. Muona tumeona raha, lakini
Na mtazamaji ingia hewani. Salamu alaykum mtazamaji wetu. Tunakupata vizuri. Salamu alaykum.
Assalamu alaikum.
Wa salam bwana, unaitwa nani, uko wapi?
Nita Abla
Unaitwa?
Ibrahim.
Ibrahim, punguza sauti ya televisheni yako tafadhali. Punguza bwana Ibrahim. Bwana Ibrahim hajapunguza sauti, lakini baadaye atapunguza, tutakuwa naye inshallah aweze kuongea na Sharifu. Na mtazamaji mwingine karibu. Ongea na Sharifu. Salamu alaykum.
Salamu alaikum.
Wa salamu, unaitwa nani, uko wapi?
Unaitwa Abedi kutoka Mombasa.
Oh, Bwana Bedi huyu ni mwalimu wetu mzuri ndani ya Ramadhan Karim. Naam, leo Sharifu tunaye hapa mwalimu mkuu zaidi. Unasemaje?
Wallahi kwa hakika amezungumza maneno Sharifu, siwezi kumpa swali, lakini nitamuuliza swali moja la kutusaidia zaidi tena.
Naam.
Tufanye nini sisi kwa wale ndugu zetu ambao kwamba ikishakwisha Ramadhani kanzu, tasbihi na vinginevyo na swala wakazikimbia, tufanye njia gani sisi ili tupate kuwafanya wao warudi misikitini na wafuate dini kisawasawa? Shukran.
Mbinu Sharifu.
swala yako ni nzuri sana na
Kuna mmoja akaomba dua kwamba utufanyie dua baadaye, lakini Bwana Abedi ambaye yeye ni mtazamaji mzuri na ni mchangiaji mzuri, mwelimishaji mzuri, yeye ataka na mbinu pia utusaidie mbali ya hiyo dua utakayotufanyia baadaye.
ndio mbinu ni kufanya madarasa mengi Ramadhani, na katika madarasa tuwahimize na kuwalembeleza waje madarasani. Pengine yale mawaidha yatawangia ile kasi ya Ramadhani, wataendelea kujichunga. Wakiwa ni watu wamefunga Ramadhani na wana mabaraza yao na maskani yao na starehe zao kwenda kwa pwani na kutafuta upepo mzuri, wale hatuna la kuwafanyia, sababu hawatangamani na sisi tukawafundisha. Lakini tukifanya bidii tukawahimiza wakaja katika madarasa, tukasikilizisha kaseti mzuri mzuri za kurejeza kwa Mwenyezi Mungu, laala yeye mwenyewe atajua kwa mimi hivi ninavyofanya si sawa, na hii ndio njia nyepesi ya kufanya. Ama kwa lazima tumfanyie nini, itakuwa ni hatari kubwa. Hata wale wasoswali hatujui tuwafanyie nini, na wala ukula Ramadhani mzima bila kufunga hatujui ufanye nini. Hata kuna kisa nitamaliza kidogo. Mmoja aliingia msikitini akaswali dhuhuri raka moja, na akili yake kidogo si nzuri, akatoka. Watu kwa mbona umeswali raka moja? Kama nyinyi mashari. Kuna wengine hawaswali kabisa, hamwambii mimi nimeswali moja hamuniachi.
Allahu Akbar. Naam, huyo ni Said Muhammad Sharif Said Al-Beidh ambaye muda wetu sasa unakwisha sana na kuna mambo mawili tutakatumuombe, lakini kabla hatujafanya hivyo, ndugu yangu Sheikh Walid, umekuwa ukisikiliza simu na darasa la Sharifu tumelipata vizuri, na kama tunavyoambiwa kwamba ratiba yake inamtaka kesho awe kule Zanzibar, msikiti wa Gofu, ambako ndugu zetu kule watapata baraka ya kuwa naye kuanzia dhuhuri kwa ajili ya darasa la tasawuf na alasiri kwa ajili ya tafsiri, tena katika msikiti ambao darasa lake lina asili ya miaka 100.
Zaidi.
Zaidi.
Ni hatari kubwa. Maana siku hii Sharifu, sasa hivi jambo likiwa kubwa unasema ni hatari. Jambo likiwa kubwa unasema ni fahari kubwa.
Ni fahari kubwa.
Sasa Sheikh Walid, unataka kuchangia nini? Labda muda unakwenda sana, hatukupi neno la mwisho, tunakupa ile kuchangia ili baadaye tumpe Sharifu aweze kutufungia kipindi, aweze kutufanyia dua maalum kwa sababu ameombwa sana na watazamaji wetu.
Sheikh Abdul Bakar.
Mimi nashukuru alhamdulillah, sina mchango, lakini namuomba Sharifu katika ile ada yake ya tarehe 28 atakuwa atakapokuwa anapita hapa tuwe naye tena, kwa sababu nadhani huko sasa itakuwa ni mwisho mwisho, na haya ambayo kwamba ameyataka Ustadh Abed kutoka kule Kenya na yule ndugu yetu kule aliyotaka tuwafanyie dua wale, na kama mimi nilivyoliuliza pale kuhusiana na nafsi na sheitani, hasa nini hasa dawa ili nadhani nafasi hii Mwenyezi Mungu akijalia katika tarehe 28 tuwe naye Sharifu. Ni haya tu, lakini aliyosema ni mengi sana, na waomba watazamaji wapate kuyazingatia, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yathibiti katika nafsi zetu, tuyafanye kwa wepesi inshallah.
Amin. Amin.
Basi Sharifu, nataka tukupe fursa kwa sababu wewe ni mwanadawa wa kimataifa, huenda una jambo pengine halihusiani na saumu hasa, lakini sasa hivi watazamaji kwa mamilioni duniani wanakutazama, labda unataka kuambia nini?
Nitakalokuambia kwanza ni kushukuru redio yetu hii ni ya Channel 10. Mimi katika utembeaji wangu nashukuriwa na nchi zote, karibu nchi 5, 6, 7 wanishukuru kuwa wameniona hapa. Kitu nilichokipata ni kwa hii redio, watu wanaisikiliza kwa umuhimu sana. Yataka wenye redio wafanye muhimu zaidi kuitumikia, sababu imewafunga watu wengi sana Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania usiulize, kila sehemu ndio wenyewe.
Ndio wenyewe na wenyewe Sharifu wameipa lakabu hii, wanaita Channel 10 kilicho bora kabisa. Ndio wanaipa lakabu hiyo.
Na sasa kwa sababu hiyo, na namba 10 katika Uislamu ni mzuri sana.
Mashallah.
Watu masahaba 10 ni bora, siku 10 ziko za Ramadhani ni bora, siku za Hija 10 ziko ni bora, siku za Muharram 10 ziko ni bora, na inshallah itaingia hapo hapo, lakini isaidiwe zaidi, ipanuke zaidi, sababu watu mpaka nje, ambao tukisema nje si Afrika Mashariki.
Na Channel 10 nayo
Mimi nasema ni makosa makubwa sana Afrika Mashariki kuambiwa ni nje, sababu kila mtu amezalikana kila nchi.
mpaka Saudi Arabia, Omani,
Mimi ni Mkenya, lakini nasaba yangu kutoka Tanzania, na jamaa zangu wako Uganda, wengine wako Msumbiji.
Wengine Msumbiji.
Sasa ukiniambia ni nchi ya nje, ndani ni wapi? Basi hiyo napenda tuone undugu bakie, na nyinyi Mungu awape taufiki, na nyinyi hasa Sheikh Muhammad Idi Abu Idi na mtoto wetu Walid bin Sheikh Hadi.
Amin.
Sheikh Hadi ndugu yangu kabisa, basi leo kwa nasaidia kutumikia wazee wake, tumefurahika. Na Mungu atujalie hawa walioingia Ramadhani, ile Ramadhani iwaathiri baada ya Ramadhani.
Amin.
Na sisi tuliowaona hawa hawakuathirika na Ramadhani, tuwakumbushe, je bwana, Mungu wa Ramadhani na Mungu wa mara mchana wana tofauti? Basi pengine ukiambia maneno kidogo aweza kuathirika. Kuna wengine hupotea kwa mawimbi. Hata pengine siku nikija siku nyingine nitaeleza sampuli ya wavulana wana vigawanyo vingapi na kupotea kwa njia ngapi, tutaweza kuwafanyia dawa. Mungu atupe uongofu sisi wenyewe kwanza, Mungu atuongoze, atuweke, atupe na msimamo, na wao walioomba dua Mungu awatimizie nia zao, na Waislamu wanaopigwa vita Mungu alete amani kila nchi ya Kiislamu na nchi zetu ndugu, sio nchi jirani, hakuna nchi jirani, nchi ndugu, wapendane, wasaidiane, na waongozi wetu Mwenyezi Mungu awape imani, wasikitikie raia zaidi kuliko kujisikitikia wao, na watizame maslaha ya watu wote kuliko kutazama maslaha ya binafsi, sababu wao wakitengenea tumetengenea sote, wakiharibika tumeharibikiwa sote.
Amin. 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 Amin.
Kama Libya sasa, Gaddafi hafai, Gaddafi amedhurika, amebanika, lakini waliokufa Libya, waliokufa Suria, waliokufa Yamani ni mamilioni kwa sababu ya watu watano.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Watu watano wameua malioni kwa sababu ya kuonewa au kwa siasa. Basi Mungu asitupe fujo kama hili.
Amin.
Mungu atupe waongozi wazuri, na hawa waliokuwepo Mungu awabarikie wote wa nchi zetu zote ndugu, inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa niaba yako mtazamaji wetu tumshukuru sana Sharif kwanza kwa kukubali mwaliko wetu hapa Channel 10 kilicho bora kabisa ndani ya Ramadhan Karim, lakini tumeshamuomba tena na ametukubalia kuwa nasi tarehe 28 insha Allah. Usikose kuwa nasi kila siku, lakini siku ya tarehe 28 kuwa makini zaidi wakati ambapo Sharifu atuletea mada maalum ya siku maalum na mpango maalum, na katuahidi hapa kuja kuzungumzia wavulana. Mimi ni mtayarishaji wako na mwandalizi wako, na sasa nataka nikuage kwa sababu muda umetuishia sana. Sasa nuia pamoja nami basi, kwa sababu ni ada yetu kunuia tukiwa Channel 10. Sema nawaitu sauma ghadin an adai fardhi ramadhani hadhihi sana imana wa ihtisaba lillahi ta'ala. Nanuia kufunga kesho kutekeleza faradhi ya Ramadhan kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Sasa mtazamaji wangu, nataka nimwombe Sharifu kwa dakika moja tu amwombee dua rais wa nchi yetu.
Inshallah tutaombea rais wa nchi yetu ya Tanzania na marais wa nchi zetu, sababu nao pia wakishika uongofu tutanufaika sote.
Ni kweli.
Yeye hapa Mungu amsaidie, na marais wetu Mwenyezi Mungu nao awasaidie, awaoneshe hatari ya raia na maslaha ya raia.
Amen.
Mungu awabarikie wao wote inshallah taala.
Amen inshallah. Amen.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Allahumma aslih ar-ru'ata war-ra'iya waj'alna min al-muflihin alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun.
Amen. Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam tasliman wa kullu amin wa antum bi khair.
Naitwa Abu Eid Muhammad Eid Muhammad nikuage. Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak,